Njia mbalimbali za kupanga uzazi ni kikwazo kikubwa cha kupanga uzazi kwa jamii za wafugaji kutoka Laikipia Kaskazini. Wengi wao bado wanashikilia mila inayopinga upangaji uzazi, huku wazee wakiwa kikwazo kwa kuwazuia wake zao kupanga uzazi. Kina mama wengi wanazidi kupata watoto bila kupanga, jambo linalosababisha umaskini kukithiri, kwani wazazi hushindwa kukimu mahitaji ya familia zao kubwa. Wataalamu wa afya wanasema kwamba bado kuna kibarua kigumu cha kuwaelimisha wafugaji haswa kuhusiana na njia za kupanga uzazi.
Women here are not that really empowered. Lakini ndio afanye kitu lazima aulize mzee. Mzee ndio kiongozi wa boma. Kama mzee amekataa, wewe usitumie usipange uzazi, usipange uzazi kabisa. So tulikuwa tunaambia wanawake leo lazima wawe wanashauriana na wame wao kupata kuangalia ni mbinu gani itakuwa mwafaka ya kupanga uzazi.
It has been so heartwarming to see the numbers that have come out today, because it just proves that the myths that surround the idea that family planning is not accepted are actually not true. The communities were very excited to learn today, and we are looking forward to more consolidated effort towards advocacy around family planning. We must ensure that family planning reaches communities to the last mile, because this is an indication that it is actually getting there.